Tunaenda kufanya mazoezi kwa ajili ya kuondoa maumivu ya mabega, lakini vile vile shingo na kurekebisha posture kwa wale wenye kibiongo. Nimeshaweka video nyingine, ila hapa nitaenda kuonyesha mazoezi zaidi kurekebisha posture, muonekano wako na kuondoa kibiongo kwenye vibiongo. Kwa hiyo zoezi la kwanza tunaenda kufanya hapa, tunaweza kutumia ili puto. Kama una puto unaweza kutumia kiti, lakini puto linakuwa ni zuri zaidi, ambako ukiweka puto lako hapo utalishika hivi, alafu tutakuja kulinamia namna hii ukiwa umeshikilia magoti, ukiwa umepiga unainama hivi. Utashikilia hapa kwa muda wa sekunde 30 au hadi dakika 2, alafu unarudi hapa. Kwa hiyo kama una puto ni kwamba tutatumia kiti chako, kitanda au meza, ambako nako tutashika hivi, alafu tukija kukaa namna hii. Lakini zoezi lingine ambalo twaweza kulifanya hapa hapa, tunaweza kutumia ili puto letu kwa ajili ya kurekebisha mgongo, ambako tutakaa namna hii tukiwa tunarudi hivi. Hii ni kwa ajili ya kurekebisha mabega yetu. Lakini kama una puto, hiyo isikusumbue sana, tunaweza kufanya zoezi lingine kwa tunakuja kulala hapa chali. Ukihitaji hili puto lipo linapatikana, angalia hapo chini kwenye description, kwenye maelezo na maanisha kuna linki ya kuweza kununua ili puto. Unaweza kununua, ni rahisi sana, ukanunua ukawa unatumia nyumbani kwako. Kwa hiyo hapa tutalala zetu hivi, alafu tutainua miguu kidogo na mikono, tunarudi kama tunaogelea fulani hivi. Lakini kama unakuwa huwezi kuinua miguu, hapa tunaweza kufanya ya mabega peke yake, ambako tunaweza kwenda hivi. Mazoezi haya sio tu kwamba yatakusaidia kurekebisha mabega au kuondoa maumivu ya mabega, lakini vile vile yatakusaidia kutengeneza mikono. Lakini lingine hapa hapa ambapo tunaweza kwenda ni kwamba tutakaa hivi, tukiwa tumekaa hivi, kisha tutaweka goti letu moja namna hii. Kaa hivi, shika hivi, tunaweza kwenda kulala namna hii. Vile vile tunaweza kufanya zoezi hili ambako aidha unaweza ukawa umekaa au unaweza ukawa umesimama, ambako tutazungusha mabega kutoka mbele kurudi nyuma. Tutaenda mara 5 au mara 10, alafu unarudisha kurudi nyuma kwenda mbele, kurudi nyuma kwenda mbele. Lakini vile vile tunaweza kwenda namna hii ambako tutakuwa tunashika hivi, tukijaribu kuvuta kuja hivi na unavuta kuja hivi. Hapa tunajaribu kurekebisha mabega, lakini vile vile shingo na kunyoosha mgongo wetu. Vile vile tunaweza kwenda namna hii. Hapo unaweza ukabeba vyuma kama unaweza. Lakini vile vile kwa ajili ya kuondoa maumivu ya mabega tunaweza kutumia hiki kifaa pia. Kama hauna, tunaweza kutumia maji ya mabarafu. Unaweka barafu linaganda, alafu unaweka mgongoni kwako unailalia. Chukua chupa ya maji igandishe, ligande kabisa liwe barafu. Kwa hiyo hapa tunaweza kurekebisha mabega kwa kulala kuanzia hapa.
Tala kuanzia hapa tukija hapa kidogo, mikono tunaipeleka nyuma, tusibane sana hapa kwa sababu unaweza kuumiza mbavu za huku. Tutaenda hapa kidogo, lakini vile vile tunaweza kufanya massage. Tunaweza kufanya massage kwenye shingo. Tunaweza kufanya massage kwenye shingo kwa kuja kwa mshipa huu hapa, tukija kuanzia hapa kufanya massage kuja huku. Kwa unaweza kutafuta mtu akufanyia massage kidogo, lakini vile vile unaweza kujifanyia. Kuna vifaa tofauti tofauti unaweza kuvitumia kufanyia massage. Kwa hiyo hayo ni mazoezi machache ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kurekebisha mabega, kuondoa maumivu ya mabega, lakini vile vile kutengeneza posta yako, hasa kwa wale wenye shida ya kibiongo au maumivu ya shingo au maumivu ya juu ya mgongo. Nawashukuru sana kwa kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, follow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Kwa wale mnaotaka kufanya mazoezi na mimi, napatikana Dar es Salaam, Bunju B, Soko Jipya. Nawapenda sana jamani, angalia video nyingine hiyo inayofuata. Ukihitaji vifaa hivi basi angalia hapo kwenye maelezo chini kuna link unaweza kwenda ukavinunua au ukanitumia kwa hiyo namba unaiona hapo. Asante sana. Bye.